Hasi bayakholera surgery, lakini shiyali surgery imbi tawe, shiyali imbi lino tawe. Yali ya mundu. Malava oye! Vijana oye! Vijana oye! Mwayanza gavana? Mwayanza bishop? Shingala gavana abole bulano khutire shipana shibe shilala. And finally, Governor, nikurudishie microphone. I want to say, haitakikani National Assembly tukue in conflict with the governors. That is not what is supposed to be. We are serving the same people. Na tunaelewa mambo ambayo governor wanafanya, the areas they cover, lazima tuwasaidie wapate pesa zao, waendeshe mambo yao. But governor, wewe ni mtu ambaye ni mtulivu, you are level headed. Na wewe unaheshimika katika Council of Governors. Let us all work together. Conflict inaumiza watu wetu. Delays zinaumiza watu wetu. Wanalaumu hii haijafanywa, kumbe pesa is held elsewhere. Na Kenya ni kama ndovu. No single person anaweza kula hiyo ndovu peke yake akamaliza. Mimi niko na ka CDF kidogo, niko na kabarabara kidogo. Wewe kama gavana ushike mambo yako na upewe mambo yako yote. Ile kidogo inabaki. This is not America, this is Kenya. Watu wanakuja kwa mbunge, wanaripoti wanataka darasa, wanataka culvert. Na sisi we should not usurp your functions. But ile kidogo ambayo naweza jengea. Sasa ukienda hapa Eshisiru, najenga ghorofa hapa out of hiyo CDF. Kama hiyo CDF haingekuwa, ningemaanisha watu wote wanakuja kwa boma yako kupanga laini huko. Ukienda hapa Mkangu, najenga ghorofa hapa out of that CDF. That little money, mbunge abaki nayo, but what the governors need, because this money is there. Tukiwacha corruption na big government spending, we shall move all this money and counties will have enough money. Tutembelee pamoja hii elephant, tukule wote, it is too big for one person.